Tunaenda mbali.
Kigelegele.
Si Arnada.
Ndio nini?
Pili pili.
Kwema.
E bwana, leo unaambiwaje? Tunahitaji pointi 3 dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo hapa wananchi tumekuja kujiandaa, na ndio maana tumeona tupunguze yale mambo mengine sio nini ambayo tulishafanya. Unaweza ukawa unaona kwamba ni moshi, huo moshi wewe vumilia tu. Unaona? Ila sisi moshi watu washi viwanjani. Tunashinda pointi 3 tunachukua dhidi ya Belouizdad na nampiga goli 5. Yaani I'm serious, I'm telling you sure from my heart. Belouizdad nampiga goli 5, goli 2 anafunga Pacome, goli 1 anafunga Azizi, goli 1 anafunga Guede, goli 1 anafunga Kennedy Musonda. Mama dada, tuko serious na hii issue.
Pacome mwenyewe.
Mama, Pacome anatupia goli 2, nimekwambia. Anatupia goli 2. Kwa hiyo leo tunapoingia hapo uwanjani tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha tunawapa hamasa wachezaji wetu. Unaona hapa leo tuko tunazunguka, tumezunguka Mwembe Yanga wapi huko. Show yani tumeiendeza mpaka siku ya game. Hakuna kupumzika, hakuna kulala. Kwa sababu tunahitaji sana hizi pointi 3 za leo. Mama, tukishambutua mtu Yanga wale robo finali. Kwa sababu tukienda kule tunaenda yule mwingine tunakumalizana naye tu, matokeo tutakayoyapata na hakika hao, kwa pila linaloenda kupigwa leo hii, kwa pila linaloenda kutwangwa leo hii, pila Pacome Zouzoua, mzee wa bridge, mzee wa ubongo wake mwingine ana ubongo kwenye mguu, famasiala nini wewe. Kwa hiyo mimi nakwambia kwa kushirikiana na wachezaji wenzake wote, unaona wameipokea PACOME Day, wachezaji wamepaka biribichi, birichi, paka birichi, kwa sababu wanaipa ile thamani ya mchezaji mwenzao, wana ile feel. Ingekuwa kwa leo yote kwa yote, mashabiki wenzangu, tunaingia uwanjani jamani, hapa imebidi niongee ni serious. Tuingie uwanjani tushiriki katika dakika 90, sio kwenda uwanjani unasubiri sijui movement mtu kapigwa tobo. We shangilia tu. Hata mimi wakati mwingine amuonaga nauliza goli la kwanza kafunga nani? Bize. Yaani unajikeep busy. Mchezaji aone kwamba kule jukwani kumeamka. Kwa mimi niwaambie na wazee wenzetu wale ambao wazee wetu mlioko huko mikoani wapi hamjapata nafasi ya kufika hapa. Najua game mtaifuatilia katika mitandao ya kijamii, kina Ayoma TV mtaangalia. Ninawaombeni please, unapokuwa huko hakikisha fanya chochote. Wewe unaipenda Yanga, unasema wewe una kautaalamu, una kautaalamu, una kautaalamu, una kautaalamu, alafu Yanga inafunga kweli, una kautaalamu. Please.
Utaalamu
Ya, una kautaalamu. Alafu unasema unaipenda Yanga, fanya unavyoweza. Ndio maana unaona sisi hapa sauti zimetangulia uzeeni kabla ya umri, kwa sababu tunakuwa tunajitoa ile wanakutana wote watu sasa wanashindwa kuelewa. Kwa Pacome nani? Hawa tushaingiza, enda niangalie timu yangu leo. Nampiga mtu goli 5. Najua kimoyomoyo nakujua kabisa hapo, nakuona kabisa, ni unaona kama nakudanganya yani. Yaani unaona kabisa kama nakudanganya, lakini ukweli ndio huo, umetaka nampiga 5, hujataka nampiga 5. Asante.
Shukrani.